Ni uzinduzi wa parokia mpya ya Watakatifu Wote Nzuguni Maweni iliyopo Dodoma. Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya akiweka jiwe la msingi na kufungua kanisa hilo. Wakati wa homilia takatifu, Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya akirejea usimamizi wa parokia hiyo kuweka chini ya watakatifu wote, amewaasa waamini wote kuishi maisha mema, kwani watakatifu si wale tu waliotangazwa bali ni kila mtu anayeyaishi maisha yanayompendeza Mungu, na kila muumini ni mtakatifu mtarajiwa.
Na niwaombe sana wazazi, tunapozindua hii parokia hii, mlete wale watoto ambao mmewaficha ficha huko hamjawabatiza. Wakati huna sababu ya kumficha mtoto asibatizwe. Huna sababu ya kutokumsaidia mtoto aje mafundisho apate kipaimara. Na wewe hapo huna sababu ya kutokubariki ndoa yako. Unanisikia wewe? Usitazame chini na kupasha. Wanakwambia siku kuja makofi na wengine hamjabariki ndoa.
Paroko aliyekuwa akiendesha parokia hiyo, Sostenes Ndelia, akaeleza namna walivyoendeleza mazingira ya kigango hiki kufikia parokia.
Watu walikuwa ni wachache sana, walikuwa wajazi hilo kanisa, na tulivyoendelea kufanya uinjilishaji kwa watu waliokuwa hapa, na hasa eneo hili hapa lilikuwa limeachwa kwa sababu watu walikuwa hawapendi kuja kwa sababu ya mafuriko mara kwa mara alikuwa anakuja kutoka mjini, na kwa sababu kuna korongo, kwa hiyo watu walikuwa hawapendi. Sasa baadaye watu wakaanza kuhamia taratibu kutoka mjini, na hasa maendeleo ya mji wa Dodoma huu, wale waliokuwa wanahamishwa kutokana na mipango miji huko wakawa wanaletwa. Kwa hiyo baadaye watu wakaanza kuja kuongezeka, na lile kanisa baadaye likawa halitoshi.
Mwenyekiti wa parokia hii Peter Jumbe akaeleza kuwa kuna mabadiliko makubwa yametokea tangu kigango hadi kufikia hatua ya parokia.
Historia yetu kama kanisa, tulianza kusali chini ya mti miaka takriban 50 iliyopita, na baadaye waamini wachache waliweza kutupatia ardhi na tukaanza kusali kwa kuhudumiwa na wamisionari wa Pasionisti. Tukajenga kikanisa kidogo, tukaendelea kupata huduma za karibu zaidi kwa parokia ya Kanisa Kuu, Makole, Kaindege na baadaye Kisasa. Nakumbuka nilikuwa mwenyekiti wa parokia ya Kisasa, kulikuwa na kakanisa kadogo sana hapa ambako karibu robo tatu walikuwa wakisali nje na robo pekee ya waamini ndio walikuwa wakisali ndani.
Paroko wa sasa Joseph Kazikunema hapa anafafanua namna hasa maana ya kuwa parokia na kinachotakiwa kufanyika kati yake na paroko. Licha ya kuwa na fahari kupata parokia, waamini wa Nzuguni wanaunga mkono kuongeza juhudi za ziada ili kuikuza parokia hiyo.
Mbatizo atambue ni mwinjilishaji, kwa kila mbatizo anatumwa. Saa hizi Baba Askofu Mkuu amewasha Pentekoste mpya. Tuna kila sababu ya kumruhusu Roho Mtakatifu sasa afanye kazi ili kila mbatizwa atekeleze majukumu yake. Kila mbatizwa atambue yeye ana jukumu kubwa la kuifanya injili isonge mbele.
Ni kweli tunafurahi tumekuwa parokia na tunapaswa kujipongeza, lakini kuwa parokia inatudai sasa moyo wa kujitoa zaidi katika kutegemeza kanisa letu.
Mbali na ibada ya uzinduzi, pia Askofu Kinyaiya aliendesha ibada ya ndoa na kutoa kipaimara.